Bana, tuko live Dubai, lakini hii ni Dubai ya Mbeya, Makongorosi huko. Niko na my brother hapa, Tin White mweupe kutoka White Film. Tuzungumze naye hapa ujio wake katika uzinduzi wa hii tamthilia ya Kisasi, lakini pia tuelezee habari zake za ujio wake hapa. Na kuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida ndugu yangu, nashukuru sana na nimefurahi sana kuwepo kwanza Makongorosi Dubai for first time. Sijawahi kufika kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Mimi mara nyingi sana huwaga nafikaga Mbeya na filamu nishazifanyaga Mbeya, lakini kwa mara ya kwanza niko Makongorosi kwa wataalamu kabisa wachimba madini wenyewe. Nimefurahi sana, nafikiri mmeona watu wa huko angalau wana upendo, wana love kubwa sana na sisi, na angalau imeokota okota.
Nimeona pale mlikuja na ile idea ya Simba na Yanga, una kama mia ngapi hapa?
Nimeokota kama 300 400 hivi. Nashukuru Mungu.
Na ambacho nimeshangazwa kuona ni vijana pia.
Yeah, of course ni wengi ambao wanapenda Tin White ndio wamekuja kujali kile kitu ambacho anachokifanya na kubariki, kwa sababu hatuwezi kuonana, tunaonana tu kwenye video. It means kwamba wao wananiona mimi siwaoni, labda azime TV ndo atajiona na yeye. Kwa hiyo nashukuru leo tumekuja tumeonana live na wameonyesha upendo wao kwamba msanii wetu umekuja kwetu Makongorosi Chunya, na naomba isiwe mara ya kwanza, iwe tena na tena na tena na tena, kwa sababu bado madini yako mengi sana, tunaweza kufanya kitu chochote kwenye stage.
Okay. Sasa sahihi.
Nimeonyesha tu angalau kidogo na wameenjoy, wamefurahi.
Sasa nilikuwa nauliza baadhi ya watu hapa kwenye baada ya ile vibe lenu pale, wakawa wanasema wanakubali sana combination yenu, wewe na Mkojani, lakini kubwa zaidi ni hizi show za Chaka tu Chaka, kwa sababu of course ninyi mshezungumza ndo mapromota, na nilichokiona pale nikasema kweli sasa nyinyi ni wakala wa hizi kazi.
Yeah. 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 Sisi ni wakali wa Chaka tu Chaka na all of the Tanzania. Maana nikisema all of the world nitakuwa nakosea, lakini Tanzania wanajua na East Africa angalau pia wanajua, washatuona sana kwenye hizo Chaka tu Chaka, na hii ni moja ya Chaka tu Chaka kwa sababu tumetoka Dar es Salaam na leo tuko Chunya Makongorosi, tumepita huko ma highlands, ma forest wanasema ma mountain, yani Kitonga, tumepita huko Kitonga kwenyewe nasubiri kuja Makongorosi, kuna sehemu unapita mawingu, yani mawingu Iceland niseme.
Kitonga pale.
Hello. Kama tupo Canada. Yani kama tupo Canada, sisi Tanzania ni kubwa sana. Na tunashukuru sana, kuna sehemu moja tulipita inaitwa Viewpoint. Alijenga pale, naamini ni serikali. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa Mama Samia na Mheshimiwa Tulia. Ni kikubwa sana kwa sababu watakaokuja watasimama pale na wataiview Mbeya yote. Na itaonekana Green City kiukubwa zaidi. Sisi tumeenjoy na tumependa, na niko Dubai, niko Mbeya, Chunya Makongorosi.
Nyinyi ni wasiri sana kwa wasanii ambao wanawafuata, muwape connection za show za Chaka tu Chaka, labda ututajie kadhaa Tin White bwana, wakina nani wanawafuata DM?
Yeah.
Maana juzi tumeona kina Mac Voice nao wanapiga Chaka tu Chaka.
Bwana, maisha ya Chaka tu Chaka ni ya maisha ya mwanadamu ambaye anakwenda kutafuta kipato chake katika hali ya kawaida. Unajua show zetu Dar es Salaam ni chache sana. Sio mara nyingi huwa zinatokea, labda uite kwenye bar ndio uende ukapiga maokoto yako na nini na nini, lakini sio za Chaka tu Chaka zina walipa popote unapoenda kuimba, unaenda kuimbia mashabiki wako. Sawa bwana, uende kuimbia mbuzi, uende kuimbia ng'ombe, uende kuimbia mizimu, kwa sababu ni vijijini sana. Unaenda kuimbia wale mashabiki ambao hawawezi kukuona popote pale. Kwa hiyo unapoenda kuwaimbia usimdisappoint mtu. Ameenda kutafuta ugali wake, ameenda kuongea na mashabiki wake. So hiyo ni Chaka tu Chaka. Nilishawahi kuongea, kuna watu wanaitwa Sweden. Juzi juzi kati hapa kuna mtu ameenda ameitwa Ghana, unajua. Lakini ile pia ni moja ya chaka chaka tu chaka, ameenda kuokota maokoto.
Chaka tu chaka
Kwa hiyo kuna maokoto makubwa na madogo.
na madogo
Kwa hiyo chochote kinachoingia kwenye mkono wako kinaenda mdomoni, mtumboni, ni riziki.
ni riziki hiyo.
Usimdisappoint mtu kusema kwamba amefulia, ni uongo.
Kabisa.
Mimi nikiokota 10,000 kwa siku, itimizi kwamba hiyo siku imeisha na ndo riziki iko hapo.
Na ndio riziki yako kwa siku hiyo.
Yeah. Kwa hiyo Chaka tu chaka ni moja ya maisha ya wasanii. Yoyote anayetaka kwenda chaka tu chaka, kama sisi tunahusika na tunakuhitaji, tunaondoka na wewe.
Kikubwa tu makubaliano na mikataba ya saini
Makubaliano na mikataba popote tunaenda kuimbia hata ng'ombe. Tajiri akisema jamani, nawaita muje kuwaimbia ng'ombe wangu, tunaenda tunaimbia ng'ombe fresh, umeokota hela baridi barafu.
na hamtaki ubishi, maana kuna tabia msanii unamtoa mkoa unamleta sehemu kuja kufanya show, alafu anza kuwavimbia mashabiki au kuvimbia mabosi.
Hatutaki ubishi. Swala la kuwavimbia mabosi au kuwavimbia mashabiki, ina maana huo utakuwa ushamba, kwa sababu watu wamekupa riziki, ina maana inabidi uwatendee haki, wape huduma ambayo mashabiki wanahitaji na mabosi wako ambao wamekupa hela uwafanyie kazi yao.
Ile ambayo mmekubaliana, yeah. Kabisa.
Hicho ndio kikubwa. Sisi wengine wakati wengine tunaenda kwenye hizo chakato chaka, tunarudi kwenye mabanda ya mazizi ya ng'ombe. Yaani zizi la ng'ombe ili hapa kwa pembeni una ndonji kwa sababu hamna lodge, hamna nini.
Ndio.
Timizi kama tumekuja kutafuta hela, tunatafuta hela.
Tafuta hela sawa sawa.
Kesho na kesho kutwa kuna watu wanachimba madini wanaingia chini huko, yani ambapo hapastahili binadamu yoyote kuwepo huko chini.
Kwenye mashimo huko.
Umeelewa bwana? Anakaa mwezi miezi miwili, hustahili kuwepo huko.
Ndio.
Haya, imagine kuna watu wako kule chini zaidi ya miezi miwili mitatu wanachimba madini. Wamesikia show, jamani, sisi tuna hela zetu, lakini wao jamaa waje kutuimbia huko chini. Tunatoa hela, hatuendi.
Unaenda.
Naenda huko huko chini giza, watu wamevaa makofia na tochi.
Sababu
Tunaimba show Wanangu mmekuja kuchimba madini na sisi tumewafuata chini. Okay, tunapata hizo hela tunapeleka tumboni, dumoni, tunafanya nini? Unajua?
alafu hiyo pia ndio inawafanya mnazidi kupendwa na watu wengi sana.
That's good. Ndio hicho. Ndio hicho man. Ndio hicho man. Sio kuwapelekea watoto yatima wakati mwingine. Kuna wengine wako mtaani na wana uhitaji. Kuna watu jua wako mtaani hawana hata 100. Hajui kesho yake, hajui yake, yeye sio yatima. Kasoma hana hata 100.
Kweli kabisa.
Haelewi maisha yake. Fanya research. If you ndio maana sisi kwenye movie zetu tunaona kuna wasanii wengi wageni, ukimwona mbona simjui, mbona simjui, mbona simjui, lakini tunawaweka angalau tunawainua wapate kipato.
Unajaribu kuwainua riziki na wao.
Hatukatai watoto yatima kwenda kutembelea ni sawa, kwa sababu hata maandiko anasema wape, unajua. Kwa hiyo tujaribu kujibehave kwenye maisha ya kawaida, maisha ya kibinadamu. Sisi wote tunahitaji. Hata mimi hapa napata hela leo, lakini bado naendelea kuhitaji.
Sawa sawa.
Anaweza kaja Ronaldo hapa nikajitia uchizi, sina hela.
Kwa sababu pesa pia na matumizi.
Pesa na matumizi, na pesa haitoshi.
Hata haitoshi kabisa. Ukiangalia pia una majukumu.
Kwa hiyo kabisa. Unajua unaweza kwenda kwenye kituo cha watoto yatima CDC. Juzi umetoka kupelekewa labda milioni 2. Wiki iliyopita umetoka kupelekewa milioni 3. Wiki iliyopita, alafu kuna mwamba yuko mtaani, hiyo shilingi 10,000 anaijutia, yani hawezi kuipata popote. Sijui umeelewa? Akipata 500 anunua karanga za shilingi 300 za 100 100. Ushaelewa? Na jagi lake moja la maji anakunywa anaishi. Sisi hatujui.
Ndio.
Fanya research. Sisi ni Watanzania na tunahitaji maisha bora kwa kila Mtanzania.
Kikubwa tuheshimiane.
Kuna vituo vingine vingi vya michongo. Ushaelewa?
Kabisa.
Watu wanapiga hela, watoto yatima wanakula ugali na maharage. Iko hivyo yani. Wanajaribu kujionyesha sometimes huu mwezi wa Ramadhani au mwezi wa Kwaresma, twende ukatoe pale nini nini, lakini ni michongo. Wakati mwingine wale watoto hawapati hata hiyo hela, wanaambulia futari tu.
Tukitoka huko TINI White, kuna shabiki yako mmoja alishawahi kucomment katika zile tuzo za comedy, posti zile za tuzo za comedy, baada ya kutoona sura yako wala picha yako wala jina lako katika kinyang'anyiro cha tuzo yoyote, wakasema ina maana Tanzania hatuthamini uwepo wa hawa watu au hawa tunaweka katika kundi gani katika wachekeshaji?
Nani? Cha kwanza nilitamani sana kuuliza swali kama hilo. Mimi kwenye tuzo nilikuwepo za ya best actor comedian ambaye anafanya acting nzuri, na ile alichukua Joti. Lakini tukuje kwenye hali ya kawaida, mimi najua kuna zingine nalia, kuna wakati mwingine nachekesha, lakini seriously nafanya ni minyumbuliko ya sanaa ambayo jinsi inavyotakiwa. Nilikuwepo kwenye tuzo na lakini pia tulichukua tuzo ya kitim. Na nikirudi kwenye hali ya kawaida tukizungumzia wachekeshaji wa Tanzania, tukirudi kwenye miaka 2018 hapa 2019, unajua soko la Bongo Movie liliyumba kwa machinga, sio wakawa hawataki kabisa Bongo Movie. Lakini mimi Mkojani, Lingo Ni watu ambao tulikuwa tunatoaga movie kwa wiki hata movie mbili.
Nakumbuka.
Tukawa mpaka tunasema mnatoaje movie ovyo ovyo? Bongo movie watoi au wachekeshaji wengine walikuwa watoi. Tulikuwa mimi, Lingo na Mkojani tu ndio tulikuwa tunatoa movie. Kwa hiyo pia tulikuwepo ni mmoja ya wasanii ambao tulisimamisha tasnia isiweze kushuka, kwamba bado wapo waigizaji wanaigiza na wanahitaji mahitaji ya mashabiki zao kuangalia kile kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha ya kawaida, na sisi tunaendelea kuwalisha. Tulifanya ndani kama miaka mitatu minne hivi. Kulikuwa kuna stand up, kulikuwa hakuna bongo movie, tulibaki wachekeshaji tu.
Yani kweli.
Mkibisha hilo muulizeni Samata, alikuwa na comment kwenye peji zetu. Mr. Tusugu alikuwa na comment kwenye peji zetu, Professor J alikuwa na comment, na nafikiri na wengi wengine.
Na kipindi hiko mimi nakumbuka ilikuwa industry ya comedy hakuna.
Yeah.
Yaani ukitaja comedy Tin White yani Lingo.
Hatujakuwepo hata kwenye Legend.
Hamkuwepo.
Hatujakuwepo hata kwenye Legend.
Wakati kuna kipindi
Movie zote za CD zilikuwa zinatoka, jote hajakuwepo. Tulikuwa tunatoa sisi tu.
hajakuwepo kabisa.
Yaani sisi tu ndio tunatembea mjini. Unaelewa bwana? Ndio maana tuka take over, tukapata upepo, na hata hao wasanii wengine ambao wako sasa hivi wamechukua tuzo nini, wenyewe wanakuambia mimi ana inspire Tin White, ana inspire Mkojani. Then hatupata kwenye hizo tuzo sisi, lakini pia dakika za mwisho ndio tulikopo stand ya Mzee Majuto. Mzee Majuto kufanya hivi, tuko hapa.
Ya.
Mzee twenzetu. Wewe twenzetu. Lakini hata ile tuzo ya heshima hatuja kupewa.
Ilitakiwa mpewe respect.
Hata kufikiriwa kwenye tuzo yoyote hatuja kufikiriwa.
Ilitakiwa mpewe heshima.
Tunawekwa tu kwenye tuzo kwamba mchekeshaji bora best actor unawekwa pale afu upewi, anapewa mtu mwingine. Yeah. Sawa.
Okay, kwa makosa.
Ndapoongea hivyo Watanzania wananielewa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo it means kwamba kuna yatumike ku brand.
Yaani kama tuzo ni za serikali kweli, nazione kwamba hizi tuzo kweli za serikali na waone kwamba wanaofanya kazi hii na kuisimamisha sanaa.
Kama zile za serikali, zile za serikali.
Sisi hatujawahi kuitwa hata kwenye mkutano wote wa chama.
Sawa sawa.
Tupo kama tupo tu, ndo sisi yani.
Na huu
Issue yetu tupate hela ni YouTube ndo tunapiga hela zetu.
mwaka wa kampeni, mwaka wa maokoto.
Na huu ndo mwaka wa kampeni. Tuulize sisi Lingo yupo kwenye chama gani? Eti chama gani yao? Kwenye kikundi gani cha chama?
Hakuna. Sawa. Tin White, uzuri wewe umefanya matamasha mengi sana. Unajua changamoto za kuandaa show ifanyike na isifanyike. Naomba nikuulize hili kwa sababu pia ni mhusika wa haya mambo. Harmonize aliandaa show kama mara mbili hivi, ya kwenda Mtwara, mara ya kwanza akasitisha, mara ya pili tena amesitisha Harmonize, mpaka kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika.
Nani?
Labda ukiwa kama msanii ambaye ushaandaga show, huwa kuna changamoto zinatokea mpaka kughairishika kwa show ya msanii.
Sasa hizo ni changamoto na management yake.
Haya ndio maana kwa yeye labda changamoto za mtu
Sawa, siwezi kujua sasa wao kuna changamoto gani kwa sababu mimi sijawahi kuandaa nikaahirisha, mimi huwa napiga. Nikiandaa napiga. Sijawahi kufelisha. Kwa kama kuna sema ameandaa msanii na hajaenda na excuse zake wazielewe na waangalie kwa nini amefanya hivyo, kwa nini hajaenda. Iko hivyo.
Hongera bwana, mwaka umeachia tamthilia kama mbili tatu hivi kwenye White Film yako pale.
Bwana we, bwana bwana, na siri zetu na mamovie, kwa sababu sasa hivi nafanya series zangu kwenye account yangu ya White Films. Kila wiki naachia movie kwanza plane moja ya dakika 60, 70, 80. Kila wiki nawagia mashabiki zangu na bado series yangu inaendelea kuruka. Hicho ndio nilichokiamua. Hiyo ni kila wiki mzee.
Utaratibu wako mpya sasa hivi.
Huo ndio utaratibu wangu mpya, sitegemei mtu wala sijaweka bondi account.
Si ndio?
Account ya kwangu mwenyewe, naokota mwenyewe.
Basi kila la heri.
Shukrani sana. Shukrani sana Makongolosi, shukrani sana Safanki, shukrani sana ndugu yangu Badi Beleko. Nikupongeze sana Badi kwa uzinduzi wa filamu ya Kisasi. Kwa mara ya kwanza tunafanyiaga uzinduzi Dar es Salaam kwenye TV fulani fulani, lakini leo tumezindua wenyewe.
Si ndio?
Tuko zetu Makongolosi Chunya.
Kisasi.
Kisasi ni mfano bora sana. Kesho na kesho kutwa tuwe tunazindua Dar es Salaam.